Tuzungumzie kwa wale watu ambao wanapenda kula karanga, hizi karanga sijui korosho, yani kila kitu. Nimewahi kuelezea siku moja kuwa vile vitu vinakuja na oxalate, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipokuwa anaumba hivi vitu, kila kitu alikitengenezea defensive mechanism yake. Mimea alipa defensive ya kujilinda ambayo itafanya isidhuriwe na viumbe wengine. Sawa, ndio maana kuna miti aliipa miba, ndio maana wanyama akawapa meno makali, ndio maana aliwapa makucha, binadamu akatupa utashi wa kutengeneza silaha, pia tulipewa mbio kama njia ya kujihami. Sasa kwenye vitu kama korosho, karanga, hizi nuts tunaita kwa ujumla, yenyewe zimepewa kitu kinaitwa oxalate. Oxalate ni mbaya sana. Okay, ikija kwenye mwili wako. Oxalate ni mbaya sana kukutana na calcium. Okay, kwenye mwili wako inasababisha kidney stones, mawe kwenye figo. Lakini nimekwambia mawe kwenye figo inasababishwa na chumvi, that's not true. Sawa. Kama unakula vitu kama karanga, sijui korosho, na unaanza kupata gesi, unapata maumivu ya tumbo, unaanza kupata choo kigumu, unapata bloating, basi acha kutumia hivi vitu kwa sababu kikawaida sio kwa ajili yako. Unajua binadamu tumekuja na neno la we can eat everything in moderation. Shida ilianzia pale. Kitu kiasi kwamba tunakula vyakula hata ambavyo havipaswi kuliwa. Ndio nuts na healthy fat. Unatakiwa kuwa limitation. Hivi vitu ndio kula sana watoto wakati wa ukuaji na sio mtu mzima. Sawa, umeshakomaa, you don't need all of this. At the same time, jana mwanafunzi wangu mmoja nitumia nani ametuma amekula samaki vizuri, nyama kitu kama hicho na parachichi, alafu akachukua kabichi akaweka karanga. Pale umeshaharibu meaning. Okay, kwa sababu huwezi kukimbia kidney stones. Miili ya binadamu siku hizi haiwezi kuhifadhi calcium kwenye mifupa. Sawa. Wale wana tatizo kwenye mifupa wengi, huwa calcium inatoka kwenye mifupa zinaingia kwenye damu. Kiasi kwamba mtu anakula spinach, anakula mboga mboga za majani zina oxalate, mboga mboga za majani pia anakula hizi korosho, anakula karanga, zote zina oxalate. Zikienda kukutana zinatengeneza hizi solid solid stones, zinatengeneza vimawe vigumu. Ndio hivyo vinaenda kukaa kwenye figo, kwa sababu kazi ya figo yako ni kuchuja kila kitu, damu yote kwenye nini, kwenye mwili wako. Kwa zile ndio zinaenda kusababisha kidney stones. Na usimeze calcium supplement are useless. Okay? Sijui maziwa ni useless. Unatakiwa ubalance sana. Sio kila kitu ambacho kimewekwa, kila kitu ambacho unakiona leo kinauzwa kinatakiwa kuliwa. Na ukiangalia labda karanga ni same same, ni chakula kile kile, labda karanga, korosho ni mazao ya kibiashara, walikuwa wanatengenezea mafuta ya mbegu guys. Watuletewa na wazungu, sisi tukuvijui hivi vitu. Hakukuwa na karanga kipindi hicho, ila walikuja wakazipeleka Mtwara na Chungwea sijui. Hakukuwa na korosho Mtwara, wanalima ili wafanyie kama raw materials, watengeneze raw materials wapeleke kwao. Lakini sisi wameondoka, tunabaki tunaziconsume na consume and consume and consume. I'm not saying usile, ninachokisema ya kula kwa uangalifu, kwa sababu sio kila ambacho unakiona unatakiwa kula.